Wa ile biashara ya nyani ama monkey business,
Wizi wa kura, unazungumzia swala hilo?
wizi wa si kwa urahisi yatokee, kwa sababu vile wametuonyesha pale, matokeo yakitoka pale katika sehemu ya kupigia kura yanakuja moja kwa moja hadi Bomas, na ile hali ya kuongeza kura kutoka sehemu moja hadi nyingine haina ile hali ya wanadamu kuingilia, ni mitambo inafanya.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo sioni nafasi yoyote ya kuiba kura.
Aha. Hakuna nafasi ya kuiba kura.
Mimi
Unaona ni mtindo mzuri huu ambao wameutumia, manake wametuelezea namna ya wanavyotumia watu ambao wanawasaidia. Kwa mfano kuna ile tume ya mawasiliano hapa nchini, kuna makampuni ya kibinafsi kama vile kuna Safaricom ambao pia wako ndani, Airtel wako ndani na Telcom. Hapa thibitisho kamili kwamba utovu wa kura hautotokea.
Sioni mimi, kwa sababu vile wametuonyesha hakuna ile hali ya mtu mwingine anaweza kaingilia kati, ni mitambo tu peke yake. Maombi yangu ni kwamba hiyo mitambo yao isije ikakataa kufanya kazi wakati wowote, na kwa sababu wamejumuisha kampuni tatu, tuseme zote kuweka mpaka ile kampuni ya CAK ya Kenya, hizo ni nne.
Ndio.
Kwa hivyo wakishirikiana vizuri kabisa, wahakikishe kwamba kuna mtandao, sioni haja ya Mkenya yote yule kuwa na uo wowote.
Aha. Changamoto, usumbufu wa mawasiliano ni vitu ambavyo vitakuwa labda vinahatarisha matokeo yale ya uchaguzi, hususan kutoka sehemu ya vituoni hadi katika sehemu ile ya ukumbi wa Bomas. Na hapa tayari tushahakikishiwa na Wangusi kutoka CAK kwamba hakutokuwa na usumbufu wowote. Awali Wakenya walikuwa kuna wasiwasi, wanasema kwamba huenda ukawa na labda mawasiliano yatakatwa na vitu kama hivyo.
Sasa kuna huo uhakikisho ambao tumepatiwa kwamba mawasiliano hayatakatwa, na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba mawasiliano yanaendelea kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu kukiwa na kukatika kwa mawasiliano kutakuwa na nafasi ama sababu ya watu kuzua rabsha na kuanza kulalamika kusema pengine kura imeibwa.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo ni jukumu lao kuhakikisha kwamba mawasiliano yako timamu.
Aha. Nadhani umefuatilia vyema mtazamaji, kuanzia kituo cha Nyeri pale, na ni Nyeri ni mojawapo tu wa vituo. Hili ni zoezi tu la kuangazia kwamba shughuli hii itakwenda vyema kabisa. Naomba tuzungumzie swala lingine. Taarifa nadhani tumekuwa nazo kutoka maeneo mbalimbali. Chief Justice ambaye David Maraga, jaji mkuu, amezungumzia swala moja ambalo kidogo unakuta viongozi wa kisiasa wanaingilia utendakazi wa mahakama za hapa nchini, na amewaonya vikali kuhusiana na siku ambavyo zinavyoenda, na amewataja sa baadhi yao kuwa wao ndio kama vizingiti ama wanapelekea kuwepo vizingiti katika kuhakikisha kwamba mahakama zinafanya shughuli zake. Kauli hii ya jaji mkuu unaichukulia na uzito gani?
Maoni yangu ni kwamba huo ni mzigo wa kujibebea yeye mwenyewe. Ukiangalia zile nchi ambazo zimeendelea kama Marekani, jaji mkuu ama hakimu mkuu ajitokezi akaanza kuingilia yale matamshi ya wanasiasa.
Aha. Aha.
Ukiangalia Marekani, John Roberts hakuna siku amejitokeza akazungumza lolote. Kazi yake atoke nyumbani, aingie mahakamani, asikilize kesi, waamue, wapeane uamuzi. Trump atajitokeza, watukane, aongee maneno mingi. Ukweli ni kwamba kama wewe ni jaji mkuu na uingilie siasa, utapata matusi. Na Maraga yeye ndiye alikuwa wa kwanza kujitokeza akapeana maoni yake kulingana na ile kesi ambayo ilikuwa inaendelea.
Aha.
Hiyo ni tabia ambayo pengine haifai kuonyeshwa na jaji mkuu.
Aha.
Aliwapatia nafasi wanasiasa kumwingilia.
Aha.
Kama angenyamaza, pengine kama Rais Uhuru ama pengine na Raila hawangemwingilia.
Mhm.
Kwa hivyo tunavyoendelea mbele ni yeye ajue kwamba anafaa kunyamaza.
Mhm.
Wanasiasa watapiga siasa yao, watamtukana wakati mwingine, lakini kujaribu katika ile hali ya kuleta heshima kwa mahakama, lazima yeye mwenyewe anyamaze.
Aha. Mhm. Aha. Lakini Prof, naonekana wanasiasa ndo wanaingilia utendakazi wa mahakama, manake kuna uamuzi mwingine ambao unaotolewa unapelekea wanasiasa nao pia kupaza hisia zao, kukejeli uamuzi ule, jambo ambalo linalopelekea kukejeli pia idara ya mahakama. Kwa mfano, ukiangalia juzi kumetolewa barua kutoka kwa Jubilee, Tuju ameandikia tume kuhusiana na Jaji Odunga na masuala kama haya. Hii ni wanasiasa ndo wanaanza kuingilia kazi za mahakama.
Kuna ile hali ya ukosefu wa uaminifu katika vile tunaendeleza mambo yetu ya kisiasa. Ukiangalia ule uamuzi ulifanywa na mahakama kuu, ambapo tungepata msiba ama crisis ya kikatiba. Walipofanya uchunguzi walipata kwamba kuna ule uhusiano wa baadhi ya wale majaji na pengine wanasiasa wengine, ikawasukuma kusema kwamba pengine ule uamuzi ulikuwa na Msukumo wa kisiasa, political pressure.
Aha.
Kwa hivyo wanasiasa watazungumza na watapeana maoni yao.
Aha.
Ni jukumu la mahakama na majaji, hasa jaji mkuu kunyamaza. Kazi yake aenda mahakamani afanye nini? Aamue.
Atekeleze majukumu yake.
Kisha akishafanya uamuzi wake apatie Wakenya uamuzi wake na anyamaze. Lakini akijitokeza pengine kama kuna kesi inaendelea, anajitokeza pale kando ya barabara anasema ile kesi inaendelea na tungependa iende namna hii, wanasiasa wataingilia na watamtukana tu.
Prof, tuzungumzie swala la tabia hatimaye kukamilisha tu kidogo. Tunaambiwa muda wetu umekwenda kwa sababu ya matokeo haya moja kwa moja. Mmefanya utafiti wenu kuhusiana na tabia za Wakenya, namna ambavyo wanapiga kura. Labda kwa ufupi tumepambanua kuna nini kinachoendelea, wanapiga kura kwa misingi gani na mambo kama haya.
Jambo kubwa ambalo linasukuma Wakenya kupiga kura ni ukabila. Ndio maana kunaangalia pengine kwa ule muungano wa NASA, ndio maana Isaac Ruto akaongezwa huko kuleta kura za mkoa wa Bonde la Ufa, ndio maana Musalia na Wetangula wako huko kuleta kura za mkoa wa Magharibi, ndio maana Musyoka ako pale kuleta kura za mkoa wa Mashariki.
Aha. Aha. Mashariki. Aha.
Pia unaona upande wa Jubilee pia Uhuru analeta kura za mkoa wa Kati, na mkoa wa Bonde la Ufa kuna William Ruto.
Aha.
So jambo la kwanza ni ukabila. Jambo la pili ni utendakazi.
Aha.
Ukiangalia pengine Uhuru, kuna wale wanamlaumu kwamba tangu achukue uongozi hajatenda mambo fulani fulani ambayo aliwaahidi. Na wengine wanasema pengine Raila alikuwa prime minister, Kalonzo amekuwa waziri kwa muda mrefu mpaka amekuwa makamu wa rais, Musalia Mudavadi vile vile.
Aha. Aha.
Kuna pia utendakazi kwa asilimia kama 10-15 ya Wakenya wanaangalia mambo kama hayo, lakini wengi ni ukabila.
Mhm. Aha, msingi wa Kenya tunapiga kulingana na misingi ya kikabila.
Ya kikabila.
Huu ndio utafiti wenu kutoka Center for Africa Progress umeweza kubaini siku ya leo ambao mlitoa nyakati za asubuhi. Nakumbuka tulikuwa kwa njia moja kwa moja katika hafla hiyo. Profesa Abel Ayeyo, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo na kuchanganulia masuala ya siasa ambayo inaendelea kupigwa.
Asante.
Mtazamaji, ni Kivumbi 2017. Tunaendelea kuletea taarifa ambazo zinazohusiana na uchaguzi hapa nchini Kenya, siku 5 kabla ya shughuli hiyo kuandaliwa, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 8 2017. Tumetoka kuona namna mazoezi yameendelea pale ya upokezi na hata kuthibitisha matokeo ya uchaguzi. Hivyo ndivyo shughuli itakavyoenda. Napumua kidogo tu, kuna makala maalum tunakuletea mtazamaji, lakini naomba tuungane tena mwendo wa saa 12 kamili. Tutakuwa na taarifa zaidi kwenye Kivumbi 2017. Endelea kuwa nasi.